Funzo jingine muhimu tunalolipata ni uongozi unaoacha alama. Alama za hayati Sokoine ziko takriban katika kila sekta aliyopita. Akiwa waziri mdogo, yani naibu waziri wa mawasiliano, uchukuzi na kazi, alisimamia kikamilifu ujenzi wa reli ya Tazara ambayo hivi sasa karibuni nilipokuwa Beijing pale China, nchi zetu tatu Tanzania, Zambia na China tumeamua kukarabati reli hiyo na kuifanya ya kisasa. Reli hii ilikuwa na mchango mkubwa sana katika vita ya ukombozi kusini mwa Afrika, na ni dhamira yetu kuifufua ili itusaidie katika kutekeleza malengo ya Umoja wa Afrika, Ajenda 6023 yenye lengo la kuzifanya nchi za Afrika fanya biashara kwa wepesi. Alama nyingine ya kiuongozi tunaiona alipokuwa waziri wa ulinzi na JKT, alishauri na ikaridhiwa wanawake waanze kuandikishwa jeshini. Hii isingetarajiwa kutoka kwa kijana aliyekulia kwenye jamii ya Kimasai, ambao wakati ule nafasi ya mwanamke ilikuwa chini kabisa. Lakini Sokoine hakutaka mila potofu ziharibu kazi zake. Badala yake alipambana hadi wanawake wakaanza kuandikishwa jeshini. Leo hii tunawaona hadi maafisa majenerali wanawake, na vyeo vyao havipatikani kwa sababu wao ni wanawake, bali uwezo wao. Kwenye kilimo, Sokoine aliamini katika kilimo cha kisasa kwa kutumia wataalamu wenye stadi stahiki. Hivyo alisimamia uanzishwaji wa chuo kikuu cha kilimo ambacho kilikuja kupewa jina lake. Leo hii SUA inaendelea kuishi maono ya Sokoine ya kuzalisha wataalamu wengi wanaoendeleza sekta ya kilimo na mifugo.